Yes bwana, sio kinyonge. Hii movie bwana inaanza mitaa hii hapa. Inaanza na kumuonyesha mtu na mpenzi wake wametoka kufunga ndoa juzi juzi tu, lakini mwamba huyu hapa anamwambia mpenzi wake kwamba bwana, mimi sihitaji kabisa kuishi katika hii nyumba, nahitaji tufanye mpango, nikapange nyumba sehemu nyingine, tukae tuenjoy sehemu yenye mapana tofauti kabisa na nyumba hii hapa ambayo wewe ni ya kwako, amekuachia babako. Sasa mume wangu, sasa kuna shida gani ya kuhama katika hii nyumba? Mbona ni nzuri tu. Lakini mwamba akafikiria akaona, mke wake kama hataki kwenda kukaa mbali na hapa, kama hii ni nyumba ya bure tu fresh, basi haina shida. Mke wake akafurahi vibaya mno. Huyu mchizi bwana jina lake anaitwa Rio na huyu mke wake bwana anaitwa Erika. Basi alifurahi sana mpenzi wake bwana. Kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe hapo, kwa like na comment ili kuendelea kupata movie kali hapa hapa GBBY24 hours, na mimi mtangazaji wako ni Gabi TZ3. Basi usiku uliingia pale, wakapo kutulia zao sebreni kupata zao msosi vizuri kabisa, wakizidi kufurahia. Ambia mpenzi wangu haina shida. Kesho yake asubuhi sana kulivyokucha, mchizi yuko zake kitandani, anahisi kama kuna simu inaita hivi. Akasema huyu nani tena ananipigia asubuhi? Basi akaamua kuivuta ile simu moja kwa moja, akaishika akamwambia, "Hey, hello. Hey, sasa hizi brother. Unaongea na Kilian, nisamee kama nimekupigia simu asubuhi sana." Akamwambia Kilian, ni Kilian ambaye tulikuwa muda mrefu sana wote kwa pamoja. Bwana, nina kipengele cha kuja kaa kwako. Basi akasema ngoja niongee na wife. Basi asubuhi sana aliko zake busy anakula, lakini mwamba ambaye aitwa Leo yuko na mawazo sana. Mke wake akamwambia mbona haupo sawa? Kama amna, nipo sawa tu, kila kitu kinaendelea poa, usiwazo wala nini kuhusu mimi. Lakini ngoja tu nikwambie ukweli, nina rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Kilian. So anahitaji kuja kaa kwangu kwa sababu kuna vitu havijaenda sawa katika nyumba yake. Kwa hiyo sijui inawezekana. Mke wake akasema sawa, lakini mwanaume huyu atakujaje kaa hapa eh? Mimi nitawezaje kaa naye? Wewe ukienda kazini je, itakuwaje? Akamwambia bwana, mke wangu mimi nakuamini wewe, basi haina shida, niko tayari aje tu kukaa hapa. Basi walitulia pale, liliwazana. Usiku ulifika moja kwa moja akaamua kuingia kwenye kitanda ili waamue kutulia zao wafurahie usiku wao. Basi lakini bibi akazidi kumuuliza maswali mengi sana mume wake, akamwambia sasa itakuwaje sasa, je, akiingia chumbani kwangu bila hodi? Haina shida mke wangu, naelewa. Akiingia bila hodi ataingiaje kati chumba kina milango, chumba chetu kina mlango, chumba chake kile kidogo kitakuwa kina mlango, sasa itakuwaje yani eh? Atawezaje kuingia sasa? Akamwambia najua mimi. Basi kulikucha asubuhi sana, mwamba aliamka na mke wake na moja kwa moja alitandika kitanda wote kwa pamoja. Mwamba akamwambia bwana, nasikia kama mlango unagongwa hivi, hebu ngoja tukamtazame. Kuja kufungua mlango bwana, mchizi ambaye aitwa Kilian ndio huyu hapa bwana. Ameingia pale akafurahi sana, oh, long time mzee, hey, ni muda mrefu sana tujaonana mzee, so karibu sana, hapa ni nyumbani bro. Hey, lilo umetanuka saizi mzee. Ndio hivyo bwana, Mungu anasaidia, nazidi kupambana na mambo mengine, na hapa ndo nyumbani kwangu bwana, karibu sana. Nashukuru sana brother kwa kunielewa. Mara ghafla mke wake na mchizi ambaye aitwa Rio huyu hapa akatokea. Alifurahi sana na kumpa mkono mchizi ambaye aitwa Kilian. Kilian akamwambia bwana, mimi naitwa Kilian. Bibi akamwambia haina shida. Mwamba akashangaa, unamjuana au inakuwaje kuwaje? Lakini bibi alipotezea pale, akamwambia hebu ngoja nikamuonyeshe chumba chake. Basi moja kwa moja pale alikuwa ameenda kumuonyesha chumba chake, lakini mchizi ambaye aitwa Rio akabaki kwenye jiulizo. Alikaa muda mrefu sana, akawa na mawazo, hivi kwa nini mke wangu ameniambia namjua? Akamsimamisha akamwambia, we hebu njoo hapa, unajua nimeshindwa kuwaelewa eh? Umesema unamjua, unamjua juaje yani eh? Hebu nielezee vizuri kabisa. Jamani mume wangu, yaani una wivu bwana. Ukweli ni kwamba huyu Kilian nilisoma naye shuleni, chuo tulikutana USA. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu mmoja handsome sana, kila mwanamke alikuwa anampenda sana pale mitaa chuo. Lakini hata hivyo bwana, mimi nilikuwa sio mtu wangu hata hivyo, lakini ni mtu ambaye nafahamiana naye kidogo. Hakutokea jambo lolote kweli hapa? Hapana, haliwezi katokea lolote. Basi giza liliingia pale, waliamua kutulia wote mezani ili wapate msosi kwa pamoja. Basi wametulia mezani huku wanapiga stori hapa na pale. Hasa mchizi ambaye aitwa Kilian na bibi ambaye aitwa Erika ambaye mke wake na Rio wakawa wanapiga stori za zamani za chuo huku na mwamba aliwakatisha akamwambia bwana, tulieni tupate kwanza msosi. Basi walivyomaliza pale kupiga diko nini, mwamba ambaye aitwa Kilian aliingia katika chumba chake kupanga nguo zake ili mambo yote yakae sawa. Bibi ambaye aitwa Erika akaonekana kuingia paka pale ndani akamwambia, na karibu bwana nyumbani kwetu. Nashukuru ni chumba kizuri mnipatie. Chumba kina uzuri gani kibwana, chumba kidogo kama nini, lakini sio mbaya. Basi bibi akawa anataka kuondoka, akamwambia vipi, umepaonaje hapa? Akamwambia nashukuru sana, mmenifadhili kukaa hapa, sehemu ni nzuri sana, nimeipenda kwa kweli. Lakini bibi akamwambia sawa, haina ubaya wowote, lakini ndo hivyo basi. Kesho yake asubuhi sana, mchizi ambaye aitwa Rio alikuwa anajiandaa pale, lakini leo hii hapa anajiandaa, anaenda kwenye interview sehemu ili afanye mpango wa kupiga kazi. Sasa maana akatulia muda mrefu sana nyumbani, lakini sasa aliamua kuacha kazi ambayo alikuwa anaifanya ili aende kufanya kazi sehemu nyingine. Sasa kabla ya kutoka pale nyumbani, mke wake akampa bracelet, akamwambia hii bwana, bracelet ya baraka, unaweza kwenda kufanya interview huko ukapata kazi kwa urahisi sana. Lakini mchizi alikomanda akasema, ah bana, haina haja, lakini nipe tu niivae. Basi akaamua kuivaa pale. Mke wake alifurahi sana, alimkumbatia kwa furaha zote, na mwamba akamwambia wimbo wai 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 wai. Basi akawai. Muda ulisogea hivi, muda mwingi sana ulisogea, mpaka mke wake na mchizi ambaye aitwa Rio alikuwa na mawazo sana, anajiuliza huyu mwanaume mpaka saizi yuko wapi? Mchizi ambaye aitwa Kilian akashuka pale akamwambia, unajua najiuliza yuko wapi huyu mwanaume mpaka saizi? Akamwambia mbona saizi bado mapema sana, unajua na wasiwasi sana, nahisi mume wangu yupo katika shida, yani najiona kama moyo wangu haupo sawa kabisa. Akamwambia bwana, huo ni wasiwasi wako, sema njoo mezani tulia. Wakatulia mezani, wakawa wanafurahi kwa pamoja, wanapiga stori mbili tatu hivi, wakiwa wanafurahi kabisa kwa pamoja. Lakini bibie akashika simu yake tena akamwambia, unajua muda unazidi kwenda eh? Yaani sielewi kabisa, ni muda unazidi kwenda mpaka sasa hivi afu naona haeleweki. Basi muda ulisogea sana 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 sana. Bibie akawa anajiuliza hivi nitafanyaje huyu mtu nitampata eh? Yaani akili yake bado haijakaa sawa kuona mpenzi wake hajampigia simu mpaka sasa hivi na haelewi namna gani ataweza akampata. Lakini mchizi akamwambia hivi, hivi na wazo moja kwamba hamna application yake ambayo aloiandaa labda naweza ikawa humu ndani. Bibi akakumbuka akasema, mkoja. Basi akakimbilia moja kwa moja mpaka katika chumba chao yeye na mume wake, na mwamba akafuata kwa nyuma. Bibi alikimbia moja kwa moja mpaka kwenye kabati ambalo mume wake anahifadhi vitu vyake. Alikutana na document mojawapo ambayo mwamba alifanya application, akachukua namba akapiga simu, akapiga simu pale pale akamwambia, hello, naongea na Madam Cool, naongea na Madam Kendi, sawa. Mume wangu alikuja kufanya interview hapo asubuhi, vipi hujampata? Jina lake anaitwa Rio. Hapo kwa kweli hajaja mtu yoyote leo, sijamuona mtu yoyote kabisa. Bibie kwanza alistaki, umesemaje? Ni ukweli kwamba hajaja mtu, hajaja mume wangu hapo anaitwa Rio. Sasa mwamba akawa anajiuliza, sasa huyu brother ameenda wapi tena eh? Ameenda wapi toka asubuhi? Bibi akaona mume wangu amepitia wapi eh? Yaani itakuwa ameenda wapi? Mwamba kazi, ila usio na wasiwasi, ila nina wazo moja. Basi wakatoka sebreni pale wakazidi kupiga simu kupiga simu, lakini mwamba simu yake haipatikani kabisa. Bibi mwamba akazidi kumpa moyo, akamwambia hebu tulia kwanza. Mara ghafla mlango ukasikika kugongwa pale. Bibi akasogea moja kwa moja, hebu nenda kafungue mlango pale. Bibi akanyoka moja kwa moja kwenda kufungua mlango. Alipofungua mlango akakutana na madam mmoja. Huyu madam bwana jina yake anaitwa Kendi. Akakaribishwa mpaka ndani. Akamwambia vipi, karibu nyumbani. Akamwambia kuna tatizo kubwa sana limetokea, kubwa sana. Huyu ni nani? Akamwambia bwana, mimi ni rafiki yake na Leo ambaye anaitwa Kilian. Jamani, kuna tatizo kubwa ambayo siku hiyo ulivyonipigia tu simu na mimi nikaamua tu kupiga simu polisi, nikaambiwa kwamba kuna gari ambalo limepata ajali mbaya sana, ambalo kuna watu wengi sana wamekufa na wengine mpaka sasa hivi hawajapatikana. Mwamba akasema kuna nini tena? Kwanza bibie mwenyewe alistaki, huku bibie ambaye aitwa Kendi akizidi kuelezea, lakini bibie mwenyewe Elika akastaki. Kwanza akaanza na kucheka akasema, wewe unaniletea masiala, yani unaniletea masiala, unanichekesha kabisa. Mme wangu hawezi akapoteza maisha. Yani sitaki kuamini kabisa. Naona ni vichekesho tu. Yani naona kama naota fulani hivi. Hivi unaongea kweli kitu serious? Lakini baba bibi akawa serious. Sasa baada ya kumuona bibi ambaye aitwa Erika yuko serious sana baada ya kusikia kwamba bwana mume wako itakuwa amepoteza maisha, yani hatupo naye sasa hivi duniani. Bibi akanyanyuka polepole akaomba, alipiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, moja kwa moja akaishiwa nguvu miguu yote na akadondoka paka chini. Bibi ambaye aitwa Kendi alimwokota pale mchizi ambaye aitwa Kilian, alimbeba yule bibi ili mradi afanye haraka haraka kupata huduma ya kwanza, alimpeleka paka kitandani. Bibi akabaki hata hajielewi, yani yupo kitandani lakini hajielewi hata kidogo, maana ameshazima gari. Mawazo ni mengi sana anamchanganya katika kichwa chake. Bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili kupata movie zetu kali hapa hapa GBBY24HR. Tuna movie kali za emotion kama hizi hapa. Bwana, Mwamba alivyomuona bibi kama anahitaji kushtuka hivi, akamwambia msubiri kidogo, subiri kidogo, hebu ngoja nikufanyie mpango ya maji ya kunywa. Hebu amka bwana, utakuwa sawa. Mwamba alinyanyuka moja kwa moja na kukimbilia mpaka jikoni ili aweke sawa. Bibi alitoka moja kwa moja mwenyewe mpaka nje, akabaki sebreni akakaa hivi ana machungu sana. Mwamba alimtafuta huku na huku, akamkuta bibi yuko sebreni ametulia. Bibi ana mawazo sana ya kumpoteza mume wake ambayo hata mwezi mmoja hawajatimiza, na maanisha hasa wiki mbili hawana. Bibi alikuwa ni mtu wa kulia muda wote, yani yeye ni kulia, ni kulia, kulia na yeye ana chingine chochote cha kuwaza, yani siamini kabisa yote yani imesababisha mimi. Yani bibi ni mtu wa kulala, yani kushinda kitandani leo na siku ya tatu hajapata chakula hata kidogo. Mwamba anamletea chakula tu, yani alivyomsogezea hapo, kama hebu jitahidi basi leo ule hata kidogo, eh? Sasa ukisema usile ndo atarudi brother, eh? Hapana, sihitaji kula. Hebu jitahidi, hebu jielewe basi, eh? Shem, jielewe basi hata kidogo. Bibi akawa ni mtu wa kulia, yani analia na machungu kumpoteza mume wake, haamini kabisa kama mume wake amepoteza maisha kwenye ajali mbaya ambayo iliyotokea mjini Lagos. Kwa hiyo Mwamba akawa ni mtu ambaye wa karibu wa kumliwaza muda wote. Akamwambia hebu jitahidi basi, upate hata chakula hata kidogo. Bibi yani kwa swala la kula hahitaji kabisa. Yaani si unajua ile upendo upo wa kweli kwamba alikaa muda mrefu sana mpaka kuja kufunga ndoa. Bibi ambaye Kendi alifika pale akamwambia hivi, wewe upo sawa kabisa, jitahidi ule, kwamba usipokula ndo kwamba huyo mtu atafufuka au hawezi kufufuka. Hebu fanya mpango ule, maisha mengine yanaendelea. Mbona sisi wengi tumepoteza tuwapendao na maisha mengine yameendelea. Jitahidi bwana upate chakula. Mimi sipendi bwana, eh? Yaani binti gani upo namna hii? Yaani kwamba ndo upendo umekuzidia namna hiyo, mawazo muda wote unamwaza yeye? Hapana. Hebu fanya mpango ule na maisha mengine yaendelee. Lakini nimeletewa vitu, nimekutana na vitu vichache hivi hapa na imani ni vya kwake. Bibi alifikiria pale pale, anakumbuka kwamba alimvisha hiyo bracelet ya bahati mume wake kipindi anatoka kwenda kutaka mchongo. Akakumbuka kaja, yaani pale ndo akazidi kuamini kwamba kweli mume wake amepoteza maisha. Bibi yani akawa ni mtu wa mawazo, yani pale pale mawazo alimuingilia tena kichwani, akawa anazidi kuwaza, anawaza, anawaza. Lakini huyu bibi ambaye Kendi alimtuliza. Basi muda ulisogea, baadaye yuko busy anaangalia tablet kuangalia picha zao za ndoa, picha za mume wake ambazo alizokuwa handsome kiasi hichi kwamba yani haamini kabisa kama kweli amempoteza mume wake. Akamwambia kweli ameondoka. Basi alipolia pale pale alimwaga machozi mchizi Kilian. Kazi yake ni moja tu, kumbembeleza bibie asiwe na huzuni kiasi hicho. Basi usiku leo hii hapa alikuwa amelala, mchizi akazidi kumsimulia stories za mbalimbali ili mradi amliwaze amtoe kwenye mawazo. Akamwambia huko unaweza ukatoka nje tuangalie labda mwezi tupumzike wote kwa pamoja, ili ubadilishe hata mawazo, yani ubadilishe hata akili yako isiwe na waza kitu kimoja. Basi walitoka nje, walitandika mkeka na wakaamua kukaa wakiwa wanapiga story mbalimbali. Na mchizi akawa anamuuliza bibia, hivi niambie vitu ambavyo wewe unavyovipenda katika hii dunia tukiacha na vitu vyote. Kwa kweli mimi kitu ninachokipenda ni kuwa traveler, kuwa mtu anayetembea sehemu mbalimbali, kama hii Afrika yote niimalize. Na chingine bwana, napenda sana kupiga picha. Yaani mume wangu sio mpenzi sana wa picha, lakini mwenyewe kabla ya kuolewa nilikuwa mtu mmoja napenda sana kupiga picha. Lakini Mwamba akamwahidi kwamba mimi nitakufanyia hivyo vyote, nitakupeleka sehemu ukapige picha, nitakupeleka vacation, uwe mtu wa kuzurura katika hii Lagos, nitajitahidi uizunguke yote. Mara ghafla kuna mdudu alionekana kutokea, bibi akaonekana kutishika hivi. Lakini Mwamba akamwambia, hivi unaonaje bwana, hata mimi naona kuna wadudu, hebu ngoja nikimbie chapo niingie ndani. Basi Mwamba aliokota viatu vyake na moja kwa moja kukimbia, akamwambia bibi, hebu ngoja niwahi mimi ndani. Basi akamwambia wewe wewe wewe, hebu kusanya kusanya hivyo vitu vya hapo nje, unataka kukimbia ndani afu hivyo vitu vya nje atoe nani? Bibi akatoka basi nje pale, kidogo furaha inaanza kurejea katika amani ya moyo wake. Basi alikusanya vile vitu moja kwa moja na kuingia ndani. Kesho yake asubuhi sana bibi yuko zake anajiandaa ili Mwamba amtoe kwenda kutembea huku na kule kama alivyomwambia na alivyomwahidi mchizi ambaye aitwa Kilian kwamba atampeleka sehemu mbalimbali kwenda kufanya traveling, yani kwamba azurure kweli kweli, yani azunguke hapa na pale, huku na huku, ili mradi atimize ndoto zake ambazo alivyoingia kwenye ndoa muda mchache, lakini alipoteza ndoto zake zote. Kwa akamwambia mimi leo nitajitahidi kukupeleka kila kona. Akamshika mikono pale. Bibi alishangaa kidogo, akaona huyu imekuwaje, mbona ananishika hivi, hajui kama mimi ni shemeji yake au? Basi waliamua kutoka pale kutembea huku na huku maeneo mbalimbali. Mchizi alijitahidi iwezekanavyo amzungushe bibie sehemu mbalimbali ili bibie ajisikie uhuru na atoke kabisa kwenye mawazo ya mume wake ambayo tayari amepoteza maisha. Bibie akazidi kumwambia, kwa kweli nimefurahi na mimi nahitaji wewe ufurahi, hakuna kitu chingine. Basi giza liliingia na moja kwa moja waliamua kurudi wote nyumbani na kukaa mezani kupata msosi. Lakini bibie bado, yani bado mawazo yanamchanganya akili yake, hasa akiwa katika nyumba hii hapa, maana hii nyumba ndo alikuwa anaishi yeye na mpenzi wake ambaye aitwa Elio. Lakini mchizi akamwambia, bwana usiwe hivyo bwana, usiwe na mwaza sana eh? Watu wengi wamepoteza wawapendao, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo jitahidi, yani sawa najitahidi, lakini hauwezi amini, yani kuna vitu vingi sana nimefanya naye, kwa hiyo na nifanye nimkumbuke sana. Sio kama siwezi nikamsahau, nitamsahau, lakini itachukua mbinde sana. Basi kesho yake mapema walitoka tena, bibie alienda kupiga picha sehemu mbalimbali. Kwa hiyo alifanya ndoto zake zote zitimie. Mchizi ambaye aitwa Elio alihitaji kwamba bibie atimize kila kitu alichokuwa anakipenda. Basi walimaliza pale, waliamua kurudi zao nyumbani, wakawa wanatazama zile picha ambazo walizokuwa wanapiga huku akiwa anatembea huku na huku, akamwambia, wewe ni mpiga picha moja mzuri sana. Sasa sijui kwa nini umekatisha ndoto yako eh? Mbona mpiga picha mzuri sana eh? Hapo Lagos sijawahi kuona mpiga picha mzuri kama wewe. Kweli? Bibi akawa anazidi tu kumtazama mchizi akiwa anaongea. Sasa mchizi akamwangalia bibie, akaona mbona kama amestaki fulani, akamsogelea akampiga busu bwana ehehe. Kwa hiyo mwamba aliamua kumpiga busu la kwanza kabisa shemeji yake baada ya kusikia kwamba rafiki yake tayari amepoteza maisha. Na bibie naye aliingia penzini kwa mara ya kwanza na mchizi ambaye aitwa Kirian. Basi mipinduko iliendelea, hakuna kitu kingine kilichobaki. Basi huku na huku vita viliendelea. Hebu tufunike kidogo. Basi kesho yake asubuhi kulikucha pale, na bibi aliamka asubuhi sana, na leo hii hapa ameingeza kijikoni kuandaa chochote kitu. Mchizi alisogea pale, mara ghafla waliona mlango likisikia kama unagongwa. Kuna mtu kama anagonga, hebu nenda kafungue mlango, hebu mwambie kwamba mimi sipo, labda nimetoka. Sasa hapa anagonga mlango nani eh? Bwana mwambie bwana mimi sipo, nimetoka. Mwamba anajimilikisha nyumba kama yeye ndo father house. Mwambie bwana, hebu acha utani bwana. Wewe unahisi nani atakuja hapa nyumbani ahisi kwamba wewe ndo kwa hapa? Hebu ngoja nikafungue mlango, nisubiri hapo hapo, sawa eh? Nisubiri hapo hapo dakika kadhaa, sawa? Basi akawa anatoka pale moja kwa moja kaifungue mlango, huko upande huku unaonekana huyo mtu amejichukulia maamuzi kuingia ndani. Mwamba kumbe aitwaye Rio yupo hai, yani yupo hai kabisa, lakini amerudi akiwa lafu vibaya mno, nywele zikiwa nyingi sana, yani kulingana kwamba na mtu ambaye alikuwa amekaa porini muda mrefu sana, hawezi hata kuongea, ni ameishiwa nguvu. Na mchizi ambaye aitwaye Kirian alikuja na kushangaa sana. Bwana, usisahau kusubscribe. Hebu niambie hapo, je, wewe itakuwaje? Utamrudia mke wako au itakuwaje? Na wewe hujui jambo lolote bwana, dondosha comment yako hapo tuambie. Next time inakuja movie kali kama hii hapa.